Mtume mpaka aonekane kwamba ni mtu wa ajabu ni kwa sababu alikuwa ni mfano kwenye tabia njema. Allah anasema katika Suratul Qalam, bismillahir rahmanir rahim, nun wal qalami wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun wa innaka la'ala khuluqin adhim. Allah anaapia nun, anayetambua muradi wa hii herufi ndani ya Qur'an ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wal qalami wama yasturun, Allah anapia kalamu na vile vinavyoandikwa na kalamu. Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, we Muhammadi, kwa neema uliopewa na Mola wako hauko msazi, japokuwa watu wanakuona ni mwenda wazimu, unaongea sio faa, lakini ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, wewe kwa neema ya Mola wako uliyokuwa nayo wewe bila shaka hauko msazi. Allah sasa namsifu, wa innaka, na hakika yako we mtume, la ala, uko juu kabisa ya tabia ambazo zilizokuwa njema. Mtume misio spesiale ya kuja duniani Waislamu, alikuja kufundisha tabia njema. Changu mimi mtume miongoni mwenu, hakutoka akasema wa aqrabikum minni majlisan yauma alqiyama, na hakika ule ambaye atakuwa karibu yangu sana siku ya Kiyama, manake mimi niko hapa na yeye yuko hapa. Siku ya Kiyama patakuwa manabir min nur, patakuwa sehemu VIP, ma viti vya nuru, mamimbari ya nuru, watakuwa wamekaa mitume alayhi salatu wassalam, wakina Nabii Ibrahima, wakina Nabii Adamu, wakina nani, na wale maswahaba wakubwa, wale mujahidun walifia kwenye jihadi, wale watakuwa kwenye manabir min nur. Hasa mtume anasema mimi ndo nitakuwa na kile kiti cha heshima kuliko wote. Hasa mtume anasema katika umati wangu ule ambaye atakuwa karibu yangu pale nitakapokaa, ahasinukum akhlaqa, ni ule ambaye atakayesifiwa na tabia njema. Mama yangu, dada yangu, kama una tabia njema, elewa kwamba wewe na mwenye na Mtume Muhammad ni mashariki na magharibi. Na kwa nini usiwe na tabia njema? Kwa sababu tabia njema ni mambo unayoyafanya yaliyokuwa mazuri, yale ambayo unataka watu wakufanyie na wewe wafanyie, kama jinsi usivyopendwa utukano, na wewe chunga mdomo wako usimtukane mtu. Kama haupendi usikie umesemwa pembeni, ewe na fulani alikuwa anakuchafua kadha kadha, amekusema, na wewe vile vile ile tabia iweke kwako, usimsemi yoyote. Unajua kawaida sisi tungekuwa tunachukulia vitu msanse ya upande wa pili, tungeenda vizuri sana, tungeenda vizuri sana. Hichi kitu ambacho fulani kanitendea ama mimi nataka kutenda, mimi nikitendewa kitanifurahisha? Namuita mfano dada yangu hapa Damu Juma, nataka nimtete mama fulani. Kabla ya mimi kufanya hivyo nijiulize, hivi Damu Juma akikaa na mwingine wakawa wananisema mimi nitafurahi? Ili swali ukilijiuliza, mambo mengi sana utayaacha kwa sababu hayana faida katika mujtamaa wa Kiislamu. Katika njia za kutafuta tabia zilizokuwa njema ama kuwapanga watoto wetu wawe na tabia njema, wanatuambia maarifatul ahkami shar'iyya fil muamalat wa ahkami al-akhlaqi wa istihdari wujubi alwajib wa hurmati alharam. Katika maarifa ya kujua hukumu za dini pamoja na maarifa ya kutafuta tabia njema katika watoto wa Kiislamu. Ni kweli kuna wazazi wanajitahidi jinsi yote, mtoto aelekee, mtoto awe mwema, mtoto awe hivi, lakini anaona mambo hayaendi. Sasa kuna baadhi ya mambo inabidi baba wa Kiislamu na mama uishi nao na watoto wako kwa uwezo wa Allah na kuwaombea dua, labda Allah Subhanahu wa Ta'ala akafanya nini, akawaongosha. Miongoni mwa mambo kama hayo, Waislamu, ulama utarbia, wanazuoni wa malezi wanasema kwamba jambo la kwanza mzazi na washangazi walichukue, dwa hududaka mubakiran watamassak bia, jiwekee malengo mapema sana. Bado uko na kabinti kako kwa miaka 2, miaka 3 kuendelea mpaka 15 mpaka ama binti zetu, jiwekee mipaka yako na ushikamane nayo. Leo wallahi kuna mzazi anamkataza, we mtoto, nikisikia unavuta sigara wewe, hiyo miguu nitaikata. Anamwambia hivyo, anafanya toa pakia sigara, anachukua ndani. Unakataza yale ambayo unayafanya. La tanha an khuluqin wa ta'tiya mithlahu arun alayka idha fa'alta adhim. Anasema mshairi ya kwamba usikatazi jambo ambalo wewe mwenyewe unalifanya. Arun alayka, ni aibu kwako ukifanya jambo ambalo wewe mwenyewe unalikataza. Ni kama leo mtu aje hapa, Waislamu mjitandie, dada wa Kiislamu, Waislamu mjitandie, kujistiri kimavazi ni amri Waislamu, mavazi ni muhimu. Alafu kesho umuone mvile kwa msuruali na shati kichwa wazi, huyu mtu mtamuelewa jamani? Sasa jambo la kwanza, ili kwanza upate kizazi chema, we mwenyewe jiwekee mambo ambayo utakaye kuwa ni mipaka na uyashikamana. Wazazi wengi mfano wa kiume huwa wanakwenda majumbani usiku mwingi.
Unakutana baba anakuambia wanakurantre mapema ni kuhukumiwa na wake. Maana kuna wanaume ambao wana lojike za ajabu sana. Anakwambia kuenda nyumbani kabla ya saa 6 ya usiku eti ni udayuth. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hapana mama ya dada yangu wa Kiislamu au baba yangu wa Kiislamu, kaka yangu wa Kiislamu, bali inapendeza kabisa uende nyumbani mapema ili upate muda wa familia, mzungumze, ujue kuna tatizo gani, kuna ferere gani, muikosoe mapema. Kwa hiyo jiwekee hududan, jiwekee mipaka, alafu ile mipaka uliyojiwekea watamassak biha, uweze kuishimisha na kuweza kunanihi nayo inshallah. Jambo la pili, Waislamu, ili tuweze kuwalea watoto wetu kwa jambo lizuri, atarbiyatu lamali wariyadatu nafsia, ni kuwa na malezi ya kivitendo. Kuwa na malezi ya kivitendo. Una mabinti zako wawili wadogo wadogo na vijana, njooni kwanza hapa birika ile mwe wote mtawadhe, tuone ule ambaye anajua kutawadha vizuri udhu wa swala. Kamariam kanapita pale kanatawadha, baadaye Kaisha kanapita, baadaye Kasaidi kanapita, mtoto mdogo mdogo anapita. Anasema mwe wote mmeweza, lakini vizuri ni hivi, ile memwari ya mtoto mdogo anaona kwa mzazi wake itabaki kwenye servo mpaka mkubwa. Na ndio maana ukitaka kumuongoza mtoto ameshakuwa mtu mzima ni ngumu sana. Mtoto mdogo au kwa kumuonesha jilbab au kumuonesha mswala kama ni muhimu au kumuelewesha kujistiri kimavazi kama ni lazima, ameshakuwa binti wa miaka 25. Umekuja hapo umesikia mawaidha Sheikh Jamali, waambieni watu wenu wajistiri, unakwenda sasa kumuikaza binti yako ambaye ana 25 hajitandiai. Eh bana, njoo kwanza hapa. Nasema kuanzia leo après 25, jamani, hili jambo haliwezekani, tuanze mapema. Na alhamdulillah rabbil alamin, ama binti zetu hawa tunaomba wao wasikivu ili baadaye, kwa sababu ama binti ninavyowaona baada ya miaka 5 6 kuendelea, na wao watakuwa na majumba yao, watazaa watoto au wakiongoka, tutakuwa tumenusuru umma mkubwa sana wa Kiislamu. Wanaambia mfano wa mabinti zetu wakiwa 100, alafu wote kwa uwezo wa Allah waolewe, hawa wote wazee watoto wawili wawili, tumeshakuwa na watoto 200. Hao watoto 200 walelewe na hao watoto wenu washangazi, nipe na saa. Unaona 2035 2040 tutakuwa na matunda ya kiasi gani? Ndio maana inabidi watu wawe na vizio ya mbele. Afemebu wallahi, Mungu ailipe kila la kheri. Shangazi nipe na saa ni kitu ambacho kabisa tukiunge mkono kwa hali ya juu. Wazazi majumbani wawatumie watoto wenu, na nyinyi mashangazi msiwe na uvivu wa kuwaelekeza watoto. Alhamdulillahi rabbil alamina, Allah anatizama moyo. Ikiwa uko na moyo mzuri wa kulingania, Allah atajalia kila la kheri na watakuwa watu wazuri. Kwa hiyo inabidi uwe na tarbiyatu la amali, uwe na ile taratibu la amali, manake uwe na yale malezi ya kimatendo. Eba leo nataka tujifunze sote kwa pamoja tuwe. Nani anajua kusoma Suratul Fatiha? Watu wengi mpaka leo watu wazima alhamdulillah tushinda. Na alhamdu ni ruknu min arkani swala, ni nguzo katika nguzo ya swala. Ule ambaye ajui alhamdu hana swala. Ni kama vile ule ambaye ajui tahiyatul mubarakatu wassalawatu watayibat mpaka fil alamina innaka hamidul majid. Kama hii atahiyata uijui hauna sala. Sasa lazima mfano wa watoto tuwafundishe swala. Haya, kaeni hapa leo tunataka tujifunze namna mtu anasimamaga mkuswali na anavyokunjaga mikono na kusoma alhamdu. Basi kitu kidogo kidogo sawa na kapasiti ya memaro yao. Usiwaambie leo nataka wafundishe aya 50 za Suratul Baqara, watoto wa katra umewaua. Inabidi wape taratibu wa amali, yale matendo ya kivitendo, lakini madogo madogo kulingana na mustawa wa akili yao. Ukienda hivyo baada ya muda kadhaa, baada ya mwaka, itakuwa ni jambo lizuri sana. Mwaka jana tulikuwa kwenye musabaka Maka pale haramu kabisa, tulikuta mtoto baba mmoja ambaye alhamdulillah rabbil alamin, hao watu ni wa Somali lakini wanaishi Ulaya, Norvege. Huyu mtoto wao alikuja na represente nchi ya Norvege. Sasa alivyokuja pale Maka, akaja na baba yake na mama yake na huyu mtoto mutasabika na miaka 11 na wadogo zake wawili, mtoto mmoja na miaka 8 na mwingine miaka 5. Allahu akbar, ilikuwa ni hatari kubwa sana. Na huyu mtoto wa miaka 11 ndo alitokaga wa pili kwa ule musabaka ambao tulikuwa iko. Wa pili au niveau mondial. Wanatuambia sasa ule baba, tukawa tunaongea na nikamwambia, akawa ananiambia mimi nimekuja na watoto na watoto wangu na nini. Nikanimwambia huyu mtoto wako ambaye anaonza kahifadhi Qur'ani nzima, hebu niambie mimi mnafanyaga aje? Kwetu kupata mama ama binti ana 30 na juzu 15 ndio tunaonaga ni mtu wa ajabu. Ongo jamani. Sasa kule ukieneza kenza hauna msafu, wewe ulishindikanaga toka, wanakuheba.
Akanambia sio huyu wa Onza, huyu mtoto wangu alikuwa nikafie Fatima, nakakumbuka Fatima, huyu binti yangu wa Wita ana juzu 22 na huyu mdogo wake wa miaka 5 katoto bado nikadoka na kimbia kimbia pale kana juzu 11. Maana wanajua sasa mimi labda nina msafa au labda ni hatari kubwa sana. Sasa nikamwambia ha, hebu niambie mpaka huu mtoto awe hivi inakuwaga ni aje? Akasema alhamdulillahi rabbil alamin. Jambo la kwanza inabidi mziki wa watoto pale nyumbani iwe ni Qur'anul Karim. Umeleta mtoto unaanza a'udhu billahi minash shaitani rajim, alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin, alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin, alif lam, kama mara 50. Wallahi hivi vitu vitaingia bila hata ule mtoto kusema. Lakini unamtilia Bongo Flava, Alikiba, unaruka Marekani, unarudi Europe, au jamalizi umetia vile busieri usioishaka kama ni Devi, au jamalizi umetia vile vya Kituruki. Yaani mtoto akili yake inachanganyikiwa bado mapema, anashindwa ashifadhi nini, aache nini, afanye nini. Kwa hiyo inabidi tuwe na khatu, tuwe na mipangilio. Eh bana, mimi huyu mwaka au watoto wangu wa miaka 8 na plani kuwahifadhisha juzu amma yatasaaluna anin naba'il adhim. Kila juzu la Qur'an ni fee 10, 1, 2, 3, 9, 10. Hivi ukiamua ukatia juhudi mwaka mzima fee 10 zitashindwa kuingia mvichwa vya watoto. Sasa wazazi tuelewe kwamba kama nilivyosema hajati pale, tuko na kikongwani kikubwa sana cha kulea watoto wetu ambao tunao wazaa usiku na mchana. Jambo la tatu kwa ajili ya kuweza kuwalea watoto baadaye tupate watoto wema, alqudwatul hasana. Ndio yale maswali yalikuja. Wewe mzazi uwe kiigizo chema. Kuna watu wamepata mitihani ya wazazi. Unaona tabia ya mama, tabia ya mzazi, unasema wallahi hao watoto kuongoka itakuwa ni nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaani mzazi hana maadili ya daya, utamkuta kwenye masale yale ya mafete, sauti iko juu, pakija miziki watu waingie kutunza, yeye ndo anacheza mpaka manguo yanamruka. Sasa unawaza huyu mtu kweli, huyu nyumbani kwake kuna usalama? Kwa hiyo inabidi wewe upate kizazi chema. Kwanza we mlezi uwe kudwatun hasana, uwe kiigizo chema. Uambie mwanangu, jihifadhi kimavazi, uwe na mavazi mazuri, mavazi ni muhimu, wewe mwenyewe uonekane unavaa vizuri. Lakini mwanangu, jihifadhi kimavazi, uonekane kufetu, umeenda na binti yako huko na perike mtandao umetia pembeni. Huyu mtoto haya maneno yako hawezi kuwa na athari njema. Alafu Islam tuelewe ya kwamba mafunzo ya vitendo yana athari kubwa kuliko mafunzo ya maneno. So mtu akisha kwambia muogope Mungu, anafanya hivi swali aya, na mtu akitoa adhana wakati wa swala, swala ni muhimu bwana, nipe birika nitawadha. Hii kutawadha anakuona unaenda kuswali, ili jambo lina athari kubwa kuliko kumwambia maneno mengi ya kuhusu kuswali. Kwa hiyo nanyi wazazi, wafunzeni watoto wenu umuhimu wa ibada, heshima, adabu, kimatendo. Manake we mwenyewe uwe mfano. Ukimwambia mtoto wako bwana, uwe na maneno madogo, mtoto wa kike hapaswi kusema sana. We mwenyewe mzazi unasemaga sana. Bana, we binti wa Kiislamu, binti wa Kiislamu kuonekana kichwa chake, nywele zake ni hatari, ni aibu. We mwenyewe mama unayesema haya maneno unajistiri kichwa chako akionekanagi. Bana, ni makosa kuwa na wanaume unaruka na huyu kesho na huyu. Mwanamke anapaswa kujiheshimu, atunze mwili wake, atunze heshima yake, au ni mtoto wa nyumbani. We mama ambao uko unasema haya maneno unatuliaga nyumbani kwa baba yake hao watoto. Sasa inabidi we mzazi uwe qudwatun hasana, uwe kiigizo kilichokuwa chema. Jambo la nne Waislamu, ni jambo ambalo kwa kweli tulimiliki, lakini ndio hivi liko katika nani, sultanu daulatil muslima, ni mtu kulelea kwenye nchi ya Kiislamu. Maana nchi ambayo hata mazingira alhamdulillah rabbil alamina yatakuruhusu kuweza kuwalea manani wa Kiislamu. Kuna sehemu wallahi wa billahi wa tallahi na kuapieni leo, kila mtu mzazi anakuambia kuwa na watoto Ulaya alhamdulillah ni neema. Yeye anaona ya kwamba kufanikiwa ni ule mtoto aende Ulaya, mwisho wa mwezi alo mama uende ku transfer fulani uchukue dola 300 kwa change aleo na milioni na zaidi, anaona amefaulu. Huyu mtoto kula anajua na mazingira gani? Wallahi wa billahi, mimi nakumbuka kuna mama miaka ya nyuma katika kikao chetu Cibitoke mudhakara mazuzu, anajua kuna mama mmoja alikuwa anakuja ananiambia, mwalimu niombee dua, miaka ya nyuma kama 2012, niombee dua mwalimu bana, tuko kwa mambo ya asere, tunaenda kusamba mamuinga mawapi, Mungu akujalie mama. Nikakaa nikaona please, yuko Arizona.
Halo mwalimu, tulifikaga na hivi na hivi, alhamdulillah, alhamdulillah, Mungu akujalie, lakini tizameni mazingira huku. Wallahi aliwahi kunitumia audio 4 zote iko nalia, na audio fupi ina dakika 3 ama 4. Ananiambia wakati alifika kule, baada tu ya miezi miwili, binti yake alishikamana na mzungu kafiri. Sasa ule binti anakuja anasema, mama, hapa sio Afrika, nimekuja kufahamisha, ukitaka uje wala uache. Samedi tunaoana na ule fiance wangu kukanisa saa fulani, kama utakuja saa, kama utakuja utajijua. Mama wallahi analia, wallahi niko hapa mbele yenu. Anaambia mwalimu, ningejuaga wallahi, Mungu hata singe, bora ningebakia katika maisha yangu ya kulala na njaa na kula kwa msuko kuliko kuja hapa Marekani. Sijasema ni haramu kwenda Marekani wala Ulaya, hapana, lakini yale mazingira, una imani na umeandaa mazingira ya kupambana kwa yale. Leo watu wanakimbilia katika mazingira mazito, wanakimbilia kwenye vitu vya ajabu bila kuelewa ya kwamba taathira yale mazingira yatakuwa ni aje katika malezi ya Kiislamu. Kwa hiyo kulelea, kuna sehemu kilelea unasema alhamdulillahi rabbil alamin. Miaka ya nyuma, hapana, leo pameharibika. Miaka ya nyuma wanakwambia Maka na Madina ulikuwa uwezi kuona mambo ya ajabu, hautaonaga mwanamke hapana mwili, sura wazi. Ni leo mama wa Marekani wamevamia wazungu leo mpaka aeroport. Mwaka jana nilikuwa pale, wallahi mwanamke ule kwa aeroport, si ndio kwenye maeneo ule ambaye anakuongea visa uingie, yuko sura wazi. Miaka 15 20 ya nyuma ilikuwa haiwezekani. Sasa yale mazingira yale yanamsaidia, yanakusaidia hata kizazi chako kiende salama. Kumbe sisi hapa Burundi tuko na kazi ya ziada ya kupambana kwanza na mazingira. Mtoto anatoka hapa ameshaambiwa na usisikie miziki sana, sikia Qur'ani, anapanda bisi ya mvile Kanyosha, anapanda tu kiti pa wanaweka mziki, ana uwezo wa kutoka. Sasa unaona kama tuna kazi ya ziada ya kupambana mazingira. Kumbe kama inawezekana kuwatengenezea mazingira mema watoto wako, sehemu ya kuwalelea hapa, alhamdulillah itakuwa ni bora. Na mimi najua watu wengi wamehama, mtu anahama nchi kabisa, anaenda Nairobi. Sababu gani? Anasema Nairobi kuna masomo mazuri ya watoto, wanasoma kizungu na dini. Anahama kwa misio, hao watoto wangu wasome dini, hao watoto wangu waprofite kusoma dini. Wakati tuko Cairo palikuwa panakuja vijana wenzetu wanatoka Ulaya, anakuja anasema na shekhe, nitafutie nyumba na nini karibu ya msikiti, karibu ya hivi. Anakuja yeye na mke wake na watoto wawili, kazi anasema anakuja hapa kufanya miezi 24 deza za kuenea. Kazi ni ipi? Anakuja kosi watoto wajue Kiarabu na wasome Qur'an. Akawa kila kitoka alfajiri anawapeleka watoto madrasa, yeye anaenda kusali ya sport. Akitoka na warudishe nyumbani Qur'an. Alhamdulillah, anarudi Ulaya baada ya miaka miwili, kila mtoto ana juzu 10. Hizo zote ni jitihada. Na usifikiri kwamba kuna mtu atakuja kufanya jitihada kwa nafsi yako ama kwa watoto wako. Kwa hiyo jitihada ya kuwalea watoto wako ina depend na wewe mwenyewe kulingana na mazingira ambayo tuliyokuwa nayo, ewe ndugu yangu, ewe ndugu yangu Muislamu. Alafu jambo lingine Waislamu, jambo lingine ambalo tunaweza tukafanya ili liweze kutulelea watoto ni kufanya nini? Ni kuweza kujiwekea mambo ambayo utakuwa unayafanya kila siku, japokuwa ni kitu kidogo. Yaani hichi kitu watoto wakisikie mara kwa mara. Maana kuweka jambo ambalo ni kama slogan, kuweka kitu ambacho ni kama wimbo, utakuna kiimba mpaka uhakikishe kimeingia kwenye ubongo wa watoto wako miaka yote. Juzi juzi dokta rafiki yangu hapa, ndugu yangu, aliwahi kuniambia akasema, zamani tulikuwa tunasema hao ideolojia watu wote wanajua watu wa kizungu wana akili sana. Hey, wazungu wana akili. Hapana, ni kulingana na sistemu waliowekea. Akawa ameniambia kitu, nilivyokwenda nikaikaa na nikarudi katika kutubu tarbia, vitabu vya tabia na malezi, nikakuta ni kweli. Si unaona ukiwa na mtoto uko na kila ukiamka, wewe mtoto uko kijuju, wewe unaondoka. Usiku akija, wewe kijuju pita hapa. Kesho tena wewe kijuju. Wallahi mtoto hata iwe aje lazima atakuwa kijuju maisha yake. Ongo kweli? Sasa mtoto inabidi uwe unampiga maneno ambayo yatampa changamoto katika maisha yake. Wewe mtoto, wewe nakuona kabisa wewe ni kiongozi mkubwa, wewe nakuona ni mtu ni daktari mkubwa, wewe nakuona kabisa ni mama kiongozi wa Waislamu, wewe nakuona kabisa ni hivi. Yale mambo yataingia kwenye nafsi yake, ya gande ya gande, asema kama mambo sikiyafuatilia nitakuwa nimemwangusha mama. Ni vitu ambavyo anasikia. Kwa hiyo na wewe jichagulie maneno ambayo utakuwa unawapandika mle mle nyumbani kwako. Bi Khadija yuko wapi? Wewe kabisa mashallah, wewe ni kama Bi Khadija mke wa Mtume kabisa. Bi Khadija yuko wapi? Japo kwa anaitwa jina lingine, unampa sirno ya mtu mwema ambaye atafanana naye.
Lakini leo tunawasinomea watoto wetu majina ya ajabu. Huu mtoto wallahi bana ni ashamashauzi mtupu. Huu mtoto ana sauti ndefu, ni Khadija Kopa kabisa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wazazi tuna kazi nzito, wazazi tuna kazi kubwa, tuweze kubadilisha system ya maisha yetu ili tuweze kuwa na watoto wema katika huyu ulimwengu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitizama hii teme inasema kwamba mkenyezi na we mwige, manake we mama wa Kiislamu na we binti wa Kiislamu unao dauri kubwa, unayo umuhimu mkubwa kwa ajili ya kutengeneza tabia ya Kiislamu katika wasichana wa leo. Tizameni Imamu Ali alikuwa na watoto wengi. Imamu Ali alizaaga watoto wengi sana. Alikuwa na binti yake anaitwa Ummu Kulthum. Sasa Ali Omar ibn al-Khattab wakati yani khalifa alipokufa Mtume alikuja Abubakar, hakukawia, alitawala miaka miwili na miezi akafariki, akaja Omar. Omar alivyotawala akaona wale watoto wa Imamu Ali, alafu ni watoto wema na nini, watoto wa adabu. Imamu Ali akawa yuko na binti yake mdogo tu miaka kama 16, 17, akaambia zawijni bintaka Umma Kulthum ya Ali, ewe Ali, nakuomba unioze huyu binti yako Ummu Kulthum. Na hapa ndo funzo nimependa kutoa, waozeni watoto wenu kwenye familia na vijana wenye dini. Msitizami mapato. Mapato ni vitu vinakujaga, inawezekana ukafata mapato ule ulioona kwamba na mapato, baadaye kadari kamgeukia kafilisika, utamtoa kule. Kwa hiyo tutizame dini. Idha atakum man tardauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akija kijana ambaye mnaridhia mambo mawili, dini yake na tabia yake, muozeni. Sasa Omari anaona kwamba huyu binti anafaa, anamwambia baba yake, nioze huyu binti yako Umm Kulthum. Ali akashtuka. Omari mtu mzima, anamzidi hata mimi baba yake ya mtoto. Akamwambia innaha saghira ya amirul mu'minin, ya amiral mu'minin, bado mdogo. Asema hapana, laisat bisaghira, sio mdogo, miaka 18 17, nioze naye. Akaambia basi. Akaenda nyumbani akamtizama binti yake, akaambia Omar, basi nitakutumia naye, ukimridhia sawa, kama ukumridhia mna shida. Akampa kitambaa, chukua ili joo ikitambaa umpelekea Amiri Muumini na Omar, alafu usubiria akupe majibu kama ameridhia ili joo la kuridhia. Tizama hikma ya wazee, lakini leo ni waziwazi mastati manini, maana ni hatari kubwa sana. Ule dada akachukua akaenda kabisha hodi, ana aibu amtizame, na ndo baba yake au babu yake kiumri. Akampa ile kitambaa, akasema baba alisema tusubirie majibu kama umeridhia kitambaa wala hapana. Akasema qul lau laqad radina bihi, walimwambia haraka tumeridhia. Omar kwa hikma yake alijua Ali amenitumia ubinti, sio kitambaa, amenitumia ubinti nimtizame, nimemridhia wala hapana. Akarudi akasema kwamba ameniambia walakini raaitu ajaban ya abat, lakini nimeona ajabu babangu. Ajabu ipi? Anasema lamma qaddamtu lahu alqumash, wakati nimempa kile kitambaa, innama kana la yanzuru ila alqumashi bal kana yanzuru ilayya, alikuwa atizami kitambaa, alikuwa ananitizama mimi sana. Sasa sijui alikusudia nini Amiri almu'minin. Akasema huwa zaujuki laqad tazaw, ule ni mme wako kuanzia hivi tumeshakuoza naye. Ndio namna alimuoza. Na unatuambia siari yake ya kwamba alivyomuoa huyu tu Ummu Kulthum kwa tabia zake aliwakusanya watoto wa Umar, akaweka vizuri wake wa Umar, ikawa ni salama ni salimin. Mama wa Kiislamu akiongoka na ama binti wakiongoka, tutapata raha kubwa sana katika nchi yetu ya Burundi. Wadada zetu wa Kiislamu na mabinti zetu, kuweni wasikivu. Ni kweli kuacha tabia ambazo umezoea muda mrefu, kuacha mziki, kuacha mavazi masura kama ulivyosema, kuacha hivi ni kupiga moyo konde, lakini wallahi nakuambieni hakuna sifa ya kujipeleka vibaya kwamba mimi ni mzuri sana, wananifuata wanaume wengi sana, eti ni kweli? Sio kweli. Au mimi wewe kuwa tu mwanamke ambaye haujiheshimu kila siku barabarani. Hapana, mwanamke anapasha kuwa mtaratibu, haonekanagi mara kwa mara, sauti ya chini, kumuona ni nadra, maana yake adabu tele. Huyu ndo mwanamke ambaye anatakikana katika mujtama wa Kiislamu. Sasa ili tufanikishe hii slogan yenu, shangazi nipe nasaha, ni wazazi, mabinti na wazazi nyumbani na washangazi, tufanye ini, maana tutie nguvu fasi moja. Mzazi alete ushauri, shangazi nipe ushauri wa kumbatia mabinti, na wabinti wao wasikivu kwa washangazi zao, kwa huruma na uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tuko mwanzo kabisa wa 2024 ama mwisho wa 2023, tuje kukutana hapa kwa wale ambao tutakuwa bado tuko hai ama watakaye kuwa hai 2030. Hili ni jambo ambalo inabidi kabisa tuwe tunalifikiria. Mfano hili jambo tumelianza 2023, tutakuwa tunafanya après 5, mfano 2028 tutizame matunda. Tulichukuaga mabinti 100, tumepata hasara au tumeongokewa? Alhamdulillah, mabinti 100 Paliolewa 70, wengine 30 wako hivi, wengine hivi, tumefaulu, tuongeze juhudi. Ani mambo ambayo Waislamu watu wakiwa na juhudi, Allah tayari, Allah anasema kwamba walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Wekeni alama Suratul Ankabuti aya ya mwisho, aya ya mwisho Suratul Ankabut. Hakika wale ambao watafanya juhudi kwa ajili yetu, wale ambao watapanga plani zao, malengo yao ni kufanya juhudi kwa ajili ya maslahi ya dini yetu, Allah anasema lanahdiyannahum subulana. Ulama ulugha wanasema lanahdiyannahum, kuna taukidati tatu, lamul qasam, nunu taukid. Bila shaka, bila shaka, bila shaka tutawarahisishia njia ya kufaulu hizo njia. Kwa hiyo wakina mama mmejiweka kuwa mashangazi, wakina mama mmejipa kazi nzito. Msifikiri kwamba ni lele mama, kwamba ushangazi ni gilasi ya juisi baridi umekunywa imeisha. Hapana, inawezekana hata ule mtoto Mungu aepushe mbali akakufanyia mambo kumbe ni hivi. Elewa ya kwamba ni changamoto, uendelee na insha Allahu taala, Allah tabaraka taala atawarahisishieni na mambo yatakuwa mazuri. Waislamu ndugu zangu, kila siku nawaambieni, hata yule wakati niliwafahamisheni, nilikuwa Omani Maskati 2015, nikawa nimeona journal moja nikasoma, wakasema wamepiga sondage wakakuta stress, manake ile AVC ile paralyze ya watu wengi, wakakuta watu wengi ambao wanaumwa AVC Waarabu wa Oman karibu 80%. Sababu kubwa wadoktari ndio walitizama wakawa wametoa chegeranyo, sababu kubwa ya AVC ya Waarabu wa Oman ni stress ya kuharibikiwa na watoto. Na wallahi mtoto anauma, sikwambii mtu. Mtoto umembeba mimba, umemzaa, umemnyonyesha. Wengine wazazi mtu anajidhili kabisa, labda hiyo siku chakula ni kidogo bana, baba na mama leo hatuli, watoto wale hakikuwatosha, wanye maji mengi walale, njaa inauma. Alafu one mateso yote, ameeneza venta eti ko mtaani anajiuza. Kijana ameeneza kenza venta eti anavuta sigareta, anavuta bangi. Ni jambo linauma mno. Kwa hivyo mashangazi wanakuja kutusaidia wazazi hata majumbani kwetu. Kwa hiyo wazazi, leteni mabinti zenu, washangazi leteni nguvu zenu, ushauri na kadhalika, ili tuone kwamba tutaokoa hizi generation, kwa sababu kitizama hata dunia inapokwenda ni pazito sana.
Shamsuddin TV, nuru kwa umma, ni TV njema, yaelekezana kwa mema, inatoa mwanga vyema. Usikosi kufuatilia yanayozungumzwa ni yake jalia, ili moyo wako upate kutulia.